Kwa hakika sherehe zimefana vilivyo. Tujiunge sasa na mwandishi wetu Sauda Shimbo, naye mwenye taarifa isemayo katika kusherehekea siku ya Maulid ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA mkoani Kilimanjaro kwa kushirikiana na kamati maalum ya Maulid imetoa chakula kwa wagonjwa waliolazwa katika hospitali ya mkoa huo Mawenzi.
Akizungumza wakati wa kutoa chakula hicho, mwenyekiti wa BAKWATA Moshi mjini Hussein Chifupa amesema kuwa katika kipindi cha kuadhimisha kuzaliwa kwa Mtume, jamii inapaswa kuwafariji wagonjwa na makundi yenye uhitaji. Sauda Shimbo anaripoti kutoka mkoani Kilimanjaro.
Sikukuu ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa mkoani Kilimanjaro, Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA mkoani hapa limewatembelea wagonjwa waliolazwa katika hospitali ya mkoa wa Mawenzi na kuwapa chakula wagonjwa hao. Mwenyekiti wa BAKWATA Moshi mjini Hussein Chifupa amesema ni vyema Waislamu wakayajali na kuyathamini makundi maalum wakiwemo wagonjwa, hasa katika kipindi hiki cha kusherehekea sikukuu ya Maulid.
Hii yote ni kwa ajili ya kuadhimisha na kufurahia kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani ni mtume ambaye alikuwa sana akiajali makundi maalum. Katika jumla ya makundi aliyokuwa akiajali na kuyathamini ni kuwajali wagonjwa, kuwasaidia na kuombea Mungu. Na sisi tumekuja leo kwa kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumekuja kuunga mkono jitihada na juhudi mbalimbali alizokuja kufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam za kuwajali watu mbalimbali, hususan ndugu zetu wagonjwa. Kwa hiyo tunaombea kwa Mungu awape afya ili waweze kurudi katika hali yao ya kawaida.
Tunatoa wito kwa jamii na taasisi mbalimbali vile vile waweze kuyaona makundi mbalimbali hasa wagonjwa kwa kuweza kuwatembelea na kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine kwa kadiri ya hali.
Baadhi ya wagonjwa waliolazwa hospitalini hapo wamesema wamefarijika kupatiwa chakula hicho.
Nimefarijika kutembelewa na Waislamu wenzangu ile chakula, nashukuru Mwenyezi Mungu tumbuka farijika sana.
Kwa upande wake, afisa afya mkoa katika hospitali ya Mawenzi Jonas Mcharo ameyataka mashirika mengine kujitokeza na kuwasaidia wagonjwa hospitalini hapo.
Kwa hivyo tunawashukuru sana kwa moyo wao huo wa kujitolea, na tunaomba waendelee kufanya hivyo, kwa maana wagonjwa wetu wamefarijika sana, na hata sisi watoa huduma tumefarijika vile vile. Na tunazidi kutoa wito kwa mashirika mengine ya dini na mashirika ya binafsi kuendelea kujitolea kwa namna mbalimbali, kwa huduma moja kwa moja kwa mteja au mgonjwa, lakini pia kwa huduma kwa miundombinu ya hospitali.
Wengine unakuta wamekata tamaa, lakini kwa kile kipindi wanachoona taasisi zingine zinakuja kuwatembelea, kwa kweli inatia moyo. Wauguzi kwa ujumla tunafurahi na tunashukuru sana.
Nikiripoti kutoka Moshi, Sauda Shimbo, TBC.
Na mtuele kualika mapema kabisa kwamba tutasoma maoni yako na ujumbe wako utakaotutumia juu ya yale utakayosikia na kutazama katika taarifa yetu hii ya habari. Basi na sasa wasaa ndio huu, na nianze na maoni yako wewe Honest.